Basi namshukuru sana Mungu Baba kwa kunileta tena mahali hapa siku 10. Bwana atukuzwe. Jamani, mbarikiwe sana Shinyanga.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunaendelea. Basi kwa vile muda wetu umeenda, napenda kuwashukuru waimbaji wa kwaya hii kubwa ambayo imeandikwa Nyakati ya Kwanza fungu la 20, sura ya 25 fungu la 6 na la 7. Hebu isome hapo wewe msomaji wetu mrembo wa Shinyanga mjini. Twende.
Nyakati wa kwanza
25 fungu la 6 na la 7.
anasema
Anasemaje kuhusu kwaya?
hao wote waliamriwa na baba yao
Hao wote walioamuliwa na baba yao
waimbe nyumbani mwa Bwana
waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na mavyombo hayo hapo, vinanda hivyo, vinubi hivi, ndio na nani na Yeduthuni na Hemani.
wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Asaf, Yeduthun na Heman wakiwa wanaamriwa na mfalme.
Twende.
Na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana, wote waliokuwa wastadi
Hao waimbaji walikuwa wangapi? Waimbaji stadi, sio wa kumung'unya mung'unya, wale stadi kabisa walikuwa wangapi?
walikuwa 288.
Je, mmewafikia hao? Sasa mnangoja nini kujiunga na kwaya? Hata kanuni inasema uimbaji usiimbwe na wachache. Kanuni ya kanisa, wengi. Kama leo hivyo, kila mmoja ameimba kwa uzuri. Kwa hiyo waimbaji mbarikiwe sana. Somo letu la leo linasema dini ya mazoea. Dini ya nini?
Ya mazoea, ya mazoea.
Dini ya nini? Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa muda huu. Tunakuomba ushuke katika ibada hii, shusha moto. Kama kuna nguvu za giza, mapepo, mizimu yatoweke kimya kimya kwa jina la Yesu. Watu wakafunguliwe na wabarikiwe. Tawala ibada hii kwa jina la Yesu, amina. Dini ya mazoea. Mazoea yanaleta shida ya kuzuia mabadiliko kwa mtu. Mazoea, mtu amezoea hiki, huwezi kumtoa na anashindwa kubadilika. Watu wamezoea kuchelewa ibada, wamezoea kuchelewa darasa la walimu. Mazoea hayo, dini ya mazoea. Watu wamezoea, hamna kufungua Sabato Ijumaa, hakuna. Watu wamezoea, wanaona kawaida tu kila jambo. Mazoea. Ukizoea kitu fulani, elewa kubadilika na kuendelea mbele ni vigumu, utabaki pale pale. Ndio maana unawaona wengi wenye maduka amezoea tu kufungua duka, anafungua saa 4, saa 5, saa 7 anafunga, naenda nyumbani. Elewa, huyo hatabadilika, huyo hatakuwa milionea. Amezoea tu mpaka aenda amekunywa chai, aenda ameoga vizuri, saa 4 wateja wameshanunua wameenda, amezoea. Kwa hiyo kubadilika ni ngumu. Wengine wamezoea kitu fulani, wamezoea, mabadiliko hamna. Kwa hiyo hata akiona jambo analipuuza tu, analiona ni kawaida, maana amezoea. Katika Biblia wapo watu waliofanya mazoea, kazi zao zikawa za mazoea, wakashindwa kubadilika. Yawezekana na wewe rafiki yangu unayenisikiliza una mazoea, mmezoeana na mke wako, mmezoeana na mume wako, kwa hiyo hamna jipya. Mmezoeana na watoto, mmezoea kazi, hamna jipya, hamna mabadiliko. Maana kazi ya mabadiliko, kazi ya mazoea inaharibu. Kuna wengine wamezoea tu uongozi, asipochaguliwa mwaka ule, yaani haja hata kanisani. Mzee mmoja aliongoza kanisa miaka 4, mwaka ule wakasema, jamani, huyu mzee tumpumuzishe kidogo, tumpe katika idara ya ukuu wa huduma kanisani. Siku moja akasimama akasema, jamani, nimewakosea nini mpaka mmeniacha kunichagua?
Kumbe kuna watu bwana tulicheka siku ile, na mimi nilikuwepo pale ugenini kama hapa. Mzaa naomba kwa huruma. Jamani, na washangaa. Nimewaendesha siku nyingi, choo tumechimba, alafu na minyaa hiyo tumepanda kama fuezi. Sasa nimewakosa nini mwaka huu? Mmenishusha. Mimi nikaelewa kwamba kumbe watu wamezoea. Watu wamefanyaje? Wewe umezoea nini? Wewe umezoea nini? Na utakuwa umezoea kila kaugali na kapilipili, kila kanini na kahiki. Umezoea. Usipokula chips rafiki yangu, hulali siku ile. Sasa umezoea nini? Umezoea nini? Umezoea nini? Hebu tuangalie watu waliofanya mazoea. Fanya mazoea katika kazi ya Bwana. Walawi 10 fungu la 1 na la 2. Twende haraka mama, dakika zangu leo ni chache, tunakwenda fasta. Tunakwenda haraka haraka. Walawi 10 fungu la kwanza na la pili.
Anasema, na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatoa kila mtu chetezo chake,
Anasemaje? Hawa wote wakaacha moto wa mbinguni uliowekwa na Mungu, wakaleta kila mmoja chetezo chake.
wakatia moto ndani yake,
Wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba,
wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana.
nao wakaleta moto wa kigeni, maana walizoea humo hekaluni, walizoea. Hata leo watu wamezoea, hawanunui lesoni, hawarudishi zaka, wanaona ni kawaida tu, wamezoea. Hata hao walizoea tu, wakaleta moto mgeni, wakaachana na habari za Mungu. Wewe umezoea nini? Tuangalie tena mwingine aliyezoea. Samueli ya kwanza 15 fungu la 3 mpaka 11, tutasoma machache. Twende hapo. Samueli ya kwanza 15 fungu la 3, anzia pale. Twende tumuone huyu jamaa aliyefanya kazi kwa mazoea. Ameagizwa na Mungu fanya hili, yeye akafanya mazoea. Twende.
Anasema, basi sasa enenda ukawapige Amaleki
Anasema sasa huyu mfalme akaambiwa na Mungu, nenda ukawapige Waamaleki kule.
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
Wapige kabisa, haribu kila kitu, ua.
wala usiwaachilie,
Usibakize.
bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Ua. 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 Unaona hiyo? Wakaambiwa na Mungu asibakize. Sasa yeye mazoea yake, kila akiona ng'ombe zimenona anapaki hapo, anaacha, na ameambiwa auwe kile kitu. Akiona mbuzi safi anaweka hapa, akiona kondoo waliokonda, mbuzi waliokonda, ua. Akiona ng'ombe wamekonda, ua. Ng'ombe wazuri weka hapa. Alafu akiona wamama wamekonda, ua. Akiona wasichana wazuri, tafadhali pigie, ua. Akiona warembo, weka hapa. Kazi ya mazoea. Twende, endelea msomaji. Wewe leo umeambiwa ua kila dhambi, acha kila dhambi, acha uchelewaji, acha usengenyaji, acha ukaidi. Bado kuna dhambi ambayo una faida nayo umeibakiza. Twende msomaji hapo hapo.
Askari walipopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni.
Ndio. Ndio.
Sauli akawaambia, Wakeni haya,
Jamani kazane.
enendeni zenu mkashushe ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza
Twende. Nisije nikawaangamiza. Twende.
ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri.
Ndio. Twende.
Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki.
Wakaondoka. Wakajitenga tayari.
Sauli akawapiga Waamaleki
Sauli sasa akaanza kazi, akawapiga Waamaleki, na aliambiwa muue Agagi mfalme wa Amaleki.
toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri.
Ndio.
Akamkamata Agagi
Akamkamata Agagi akamuleta yu hai, na aliambiwa ua,
mfalme wa Amaleki yu hai, Kwa upanga.
Akawaangamiza watu wote hao.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Wakamwacha Agagi.
Na katika kondoo walio wazuri,
Wakondoo walio wazuri aliambiwa ua, akaweka hapa, na ng'ombe wazuri na vinono, na wanakondoo, Yaani hata mabinti wazuri wa umbo la 8, umbo la 6, weka hapa.
na ng'ombe, na vinono, na wanakondoo, na chochote kilicho chema.
Wale wanaosema tafadhali nipigie mwanangu, huwa wale wale. Kwa hiyo akafanya kazi ya Bwana kwa mazoea. Mungu amemwagiza huwa kila kitu. Yawezekana na wewe kuna dhambi moja umeiacha, kuna tatizo moja umeliacha, na Mungu anakuambia tubu, achana na dhambi hizi zote. Wewe umebakiza ya faida, labda ni ya uongo, labda ni ya usengenyaji, labda ni kupiga mke wako. Kila siku unapiga mke wako kila siku. Siku moja tuna mzee mmoja anafundisha, mzee wa kanisa, nilikuwa mgeni sehemu moja, nimekaa mwisho huko, na alikuwa na somo zuri mzee wa kanisa. Somo namna gani? Zuri la upendo. Upendo! Anasema anaunguruma mpaka na tai inaenda na kaupepo. Upendo. Yesu anasemaje? Yohana 13:34, nawapa amri mpya, mpendane. Kumbe tumekaa na mke wake huyo akasema wadanganye. Mwanamke naye anasema wadanganye. Unajua ukitaka kupima, ukitaka kujua kipimo cha imani ya mzee kiko kwa nani? Wewe unaweza ukaloloma hapa, mama naye anasema huyu naye huyu. Huyu wangemuelewa. Mwisho analoloma kabisa, upendo. Akasema jamani, Wakorintho ya kwanza 13 fungu la 4 na la 5 inasemaje? Soma msemaji. Ndio. Mama naye wewe naye unapoteza muda. Mwisho nikamwambia, we mama unajipigia kelele. Sasa somo zuri hivi, somo gani? Mimi namuelewa, mimi ni mume wangu. Kwanza kila siku ananipiga, alafu anakuja kuwadanganya upendo. Unadanganya mwana. Wewe dini ya nini hiyo? Ya mazoea. Yawezekana na wewe kila siku unamkunguta mke wako, unamnyuka makofi kwanza ndio na nije nisikie umemwambia mzee wa kanisa. Utanieleza, utatoka na watoto wako. Mama anabaki kuwa mwembamba tu. Mzee wa kanisa akija, jamani habari za hapa, mnatoa zaka, habari ya ndoa yenu nzuri. Kumbe baba ni nini jamani? Mazoea. Watu wana mazoea. Na ndio maana wazee wengi, wanaume wengi hawachelewi kufa kwa sababu ya shida nyingi. Anapokufa mama anashukuru, anasema Mungu mwema. Yaani unapomwangalia mke wako mpaka anafikiria na waliomuuliza zamani, afadhali ningeolewa na majangito hapo. Kumbe mazoea. Huyu Sauli akaambia wewe ua kila kitu, ua, yaani zote ua. Na ndio maana akapeleka kutolea sadaka. Ukiendelea kusoma huko mpaka nabii na Samuel akasema najuta kumtawaza Sauli. Alafu alipofika huko, alipoeleza dhambi yake akasemaje? Ukiendelea sura hii anasema, Sauli anasema nimekosa, naomba mniheshimu. Nimekosa, naomba mfanyaje? Mniheshimu. Unaona hiyo mazoea, mazoea. Hebu tuangalie tena mtu mwingine aliyefanya kwa mazoea. Waamuzi 16 fungu la 20. Twende haraka. Dakika zangu nazo zinakimbia mwanangu. Ila basi tutakapokomea ndio hapo. Mwenye kulaumu naye na alaumu.
Waamuzi 16 mstari wa 20.
Soma haraka, unakula muda.
Anasema, Kisha akasema, Samson.
Anasemaje? Kisha akasema, Huyu ni Samson aliambiwa hivi, wewe Samson, maana alikuwa ni mnadhiri, wembe haukupita kichwani mwake. Sauli alipofika muda wa kutafuta mwanamke, akaanza kutafuta huko nje, akaanza kutafuta huko nje na kanisa, nje na taratibu. Alipoambiwa akasema, yaani huyu mwanamke Anampenda mno, wazazi wake akamsihi, akakataa, akaoa huko nje na taratibu. Na hata leo watu wanaoa nje, anamleta wapi? Kanisani. Kanisa halina injili ya hivyo. Utateseka we mwenyewe, maana yeye hakumwamini Yesu, amekuja kuolewa. Ukimwambia soma lesoni hana habari, yeye anachojua ameolewa. Kama mama mmoja nilimuuliza, mama una kazi gani? Nimeolewa. Haya bwana. Kumbe nayo ni nini? Kazi, si ndio? Huyu jamaa akaenda kuoa huko. Baadaye kumbe haka kama mama kakamfanyia mambo mengine, kakamdanganya, kakambembeleza, power. Huyo alikuwa power, anashika simba na pasua power, lakini kwa mwanamke akawa dhaifu. Wanaume wengi ni dhaifu kwa nani jamani? Na leo mkisimama hapa, mwanamke ni kiumbe dhaifu, wewe unamzidi akili mwanamke. Wewe usipotoa hela kwa mke wako ya matumizi, utaipeleka tu kwa mwingine, kwa mwanamke huyo huyo mwingine. Sasa ujanja wako uko wapi? Hapo umeacha hela ya Chinese, huku unawalisha nyama choma. Sasa hao wanawake. Sasa mwanaume ni dhaifu kwa nani jamani? Lakini akisimama mwanamke, nani? Wewe mwanaume unaweza ukatoa siri. Mwanamke hata kama ni mchawi akwambia sasa bwana, linda mji, mimi naingia kazini. Anaweza kuambia hamna mambo yote, na anaweza akakudanganya mwanamke, huyu ndio mtoto wa ndugu yetu kule, na kuambiaga tafuta mboga nzuri, kumbe ni hawala yake. Unahangaika bwana, mbuzi na mgeni. Wewe huyu Samson alikuwa bingwa, yaani nikisema alikuwa power, yaani alikuwa mnadhiri, lakini kwa mama alipowekwa tu hivi akamwambia, jamani jamani, Samson unanipenda mbona unanida nguvu yako inatoka wapi? Ukinifunga kamba hivi, ukifanya hivi, haya ngoja nifuate basi nikufunge. Haya, unaona wanaume wanawake tunawaambia kila siku, unapokuwa na mume wako jitahidi hata kwenda kuoga naye angalau, ili anapoenda kuoga na wale wa kule anaona wewe ni mshamba. Bwana asifiwe. Akadanganywa hapo barabara, akatoa siri zote. Alipotoa siri zote tayari akanyolewa. Aliponyolewa sasa nguvu zikaisha. Sasa akasimama kama siku zote anavyofanyika mazoezi, akala zoezi, wamekuja ofisi, wewe Samson inuka. Akainuka akafanya, hebu soma, akafanya kama siku zote. Twende,
Samson, Wafilisti wanakujia.
wanakujia.
Akaamka katika usingizi wake
Akainuka katika usingizi wake akasema,
akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine
yaani nitakwenda nje nipige zoezi kama siku nyingine.
na kujinyosha.
Akajinyosha,
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Hakujua kwamba Bwana amemwacha. Unaona, hakujua. Yawezekana hata wewe unahangaika tu, kumbe Bwana amefanyaje?
Amemwacha.
Amekuacha. Unajua kuna litaa hii, umeme waya ukikata unaoleta moto hapa itawaka ita. Hamna. Bwana akikuacha utahangaika tu, utakuwa mtu wa kulaumu tu. Wazee gani wa mwaka huu? Mkuu gani wa shule Sabato? Madarasa gani yameundwaje? Yaani wewe utakuwa mkosoaji tu kila siku, kumbe umeshaachwa. Mkosoaji tu, yaani kila jema wewe baya tu, kila changizo likiletwa wewe haupo, kila nini haupo, kila kipindi yaani vipindi nao muda mrefu, hatuna muda wa kupumzika. Yaani wewe maana waya umekatika wa kuwasha taa. Habari gani wewe? Na ndio maana wewe ulikuwa mwimbaji umeshaacha, maana ulikuwa mwimbaji wa mazoea. Wamenikwaza, waliniambia na sauti kama ya nyau, siimbi tena. Pambana, Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa wewe unafanya kazi. Haya, hebu tumwangalie tena mwingine aliyekuwa na dini ya mazoea. Musa. Tunakwenda kwa kiongozi mkuu sasa, Musa mwenyewe. Musa aliyehangaika Kuwatoa wana wa Israeli. Akawatoa, akahangaika na Mungu, akamlilia Mungu. Ikafika sehemu akawa na dini ya nini jamani? Ya mazoea. Sikiliza, yani haya mafungu bwana, unapoyasoma unaweza ukachanganyikiwa kabisa. Yani akafanya pale, akawa na dini ya mazoea. Hebu twende katika Hesabu 20 fungu la kwanza mpaka 12, uyasome yote haya sasa. Tuone hii dini ya Musa. Musa aliyehangaika, na Biblia inasema hakuna mtu aliyekuwa mpole kama Musa. Musa mara anachekwa, mara alimuoa mwanamke nani yule? Sipora alikuwa mweusi, alikuwa mkushi mweusi. Mara dada yake Miriam na Haruni wanaungana, wanamwambia hapo nyumbani, wewe acha wewe. Ina maana wewe unaenda kuongea na Mungu kweli na ni mke lako ili leusi? Unajua mwanamke mweusi sijui ana balaa gani. Mweusi, na ndio wengi duniani, na ndio wamemiliki hela weusi. Waangalie wote wanawake weusi wote ndio wenye miji, ndio wanaheshimiwa. Wale warembo wote waangalie, wako wanawayawaya, hawana mji. Waangalie. Lakini yale meusi yameng'ang'ana na waume zao. Mzaki, unasemaje baba fulani? Nilikuwa nakoa hii na wewe. Lakini wale warembo wanasema usinibabaishe. Jana alikunywa juisi hapo, juzi akapata chips, juzi kati hapa akapata nini. Sasa naona hata akitoka hapa mambo yataendelea kama kawaida. Na ndio maana wengi wazururaji, waangalie warembo wote. Maana mwanamke yule wa sura ya tafadhali nipigie, akiwaza kwamba nikitoka hapa nani ataniona tena? Hapa hapa. John, nataka nikupige ngapi? Mme wangu nisamee, mme wangu. Lakini warembo wanasemaje? Yaani mimi si wa hivi. Tumeona wanaume wangapi? Uone wanaume nao anasema haya. Anatoa kama anatoa pepo, toka. Bwana asifiwe. Kama anatoa nini? Musa alikuwa na mke mweusi. Mara wanamcheka mpaka Mungu akaingilia kati, wakapigwa ukoma Miriam na nani? Na Haruni. Maana wamemcheka mke wa nani jamani? Na Musa alikuwa mweusi. Na ndio maana hata leo kijana, wewe kijana ambaye hujaoa, ukienda kuoa labda ukaoa labda tinde, siku ya harusi wakimuona umeleta mweusi, wanasema huko wanasema wa hivi tu alikoswa wa hivi humu. Paka huko wa hivi. Oa humu humu. Amina. Oa wapi? Yapo marembo humu, mmezoeana naye. Punga mkono rafiki kama unanielewa. Sema amina. Musa sasa ikafikia hatua akaambiwa na Mungu, maji yamekauka kabisa, maji hamna. Watu wakatembea karibu siku 3 hakuna maji, na Miriam akafa pale. Hebu soma sasa hiyo Hesabu 20 fungu la 1 mpaka 12. Tembea msomaji.
Anasema, kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza.
Ndio.
Watu wakakaa Kadesh.
Twende.
Miriam akafa huko, akazikwa huko, Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano.
Miriam akafa pale, akazikwa Miriam. Hapo hapakuwa na maji. Twende.
Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni.
Wakakusanyika juu ya Musa na mbele ya Haruni.
Watu wakashindana na Musa.
Wakashindana, watu wote wakashindana na Musa.
Wakanena wakisema,
Wakanena wakisema,
ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokuwa mbele za Bwana.
afadhali tu tungefia huko huko.
Mbona mmewaleta kusanyiko lote la Bwana hata jangwa hili, ili tufe huku, sisi na wanyama wetu?
Ili tufe huku sisi na wanyama. Unajua washiriki wanaweza kukuchanganya wewe kiongozi. Wakasema mbona umetuleta huku ili tufe na wanyama wetu tufe? Wewe Musa, wewe Haruni, kwa hiyo unataka kutuambia nini? Tuishi hapa? Twende.
Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili
Mbona mmetutoa huko?
kutuleta hata mahali hapa pabaya?
Ndio.
Si mahali pa mbegu.
Sisi unajua kila mmoja anakumbuka upaganini huko. Anakumbuka upaganini. Hata mimi wakati naamini Mimi silikuwaka msela tu wa kwenye dhahabu, nilikuwa napiga zile duara za fedha, yaani sijawahi kukosa hela. Sasa nilipoingia humu nikakuta naambiwa uwe mpole. Na tulikuwa tumezoea ukiingia kila duara wameachia livu, achia mkanda, piga mifuko miwili, mayulo mengi. Sasa nilipoingia hela zikakauka. Sasa wenzangu wakaniambia, wewe tokako uje tupate hela. Na mimi hamna, sitoki. Kwanza nimeingia kanisani kwa kupondwa duara wenzangu wote, nikapona mwenyewe. Mimi sikuhubiriwa na mtu. Hakuna aliyeniambia Yesu anakuja. Hakuna. Wote walipondwa na tumepata mahela. Wenzangu wakaenda kumalizia nguzo, wakapigwa duara wakaisha karibu 100 na kitu. Nikapona mimi, nilikuwa nimefuata betri na tochi hapo. Nimefuata na sigara kwa ajili ya hao. Nilipokaribia tu kama hapo, ikalipuka dua, ikajifunika, nikabaki. Elewa wasera, haya majinsi tuliyanunua tangu zamani. Wewe tumeanza leo na mdebesho wa leo. Tangu zamani hiyo midebesho tumeivaa. Tangu zamani tulikuwa tunanyoa hata ndevu W. Sasa tangu zamani tena yale majinsi ya zamani yalikuwa yanaitwa Lee, magumu, combat na kiatu. Sasa tulikuwa tunanunua, unakata mguu mmoja na mikono unatoa ili uelewe kwamba huyo ni mwanangu huyo. Unaona? Sasa siku wamepondwa, ilikuwa Jumatano, Alhamisi watu wakalia, wakanililia, mbona wewe hukupondwa? Mbona wewe hukufa? Wewe hafi mtu. Mpaka Ijumaa. Jumamosi sasa nikanyosha maelezo, nikaenda kanisani. Nilipofika nikakaa kule mwisho, kumbe mhubiri ameniona, akageuza somo. Wale waliokuwa wanapiga watu ovyo ovyo, wanaotesa watu, watachoma moto. Na ameniona. Ikabidi niiname tena. Toa mafungu jamaa makali kweli. Akasema basi hakuna shida. Jamaa baadaye akavuta, hata kama akasoma Isaya 1 fungu la 18 akasema hata kama umetenda dhambi kubwa namna gani, njoo kwa Yesu, dhambi zenu zikiwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Njoo wangapi wana? Nikaona afadhali, nikanyosha mkono. Jamaa akasema njoo kwa Yesu, afadhali kabisa. Watu wa makanisa njoo mshike mkono. Good kabisa. Wakanishika mkono wakanitia moyo. Sikiliza sasa, wakati tunatoka nje hapo, nani aliyenikaribisha kwenda kula? Nani? Nani sasa? Wakaniacha nikabaki peke yangu. Nikaona sasa hapa sijalipata kanisa. Kesho yake Jumapili huyo nikaenda tena kwenye dini nyingine. Nilipofika kule, tukaanza kuserebuka kucheza. Oh, nikaona hapa hapa sasa. Cheza wanangu hapo. Mchungaji akasema njoni mliokuja leo niwawekee Roho Mtakatifu. Afadhali huyu. Tukapiga magoti hapo tukaombewa. Tulipotoka hapo kwenda kuhubiri siku hiyo hiyo, nikawa nawasikiliza wamama, mtachoma moto, na mimi nasema mtateketezwa. Mahubiri hayo wewe. Mimi nilianza kuhubiri bado hata sijui fungu. Wewe unaweza? Wewe si unatetemeka hata kuimba tu nyimbo za Kristo. Wewe unatetemeka hata kudeki kanisa. Wewe unatetemeka hata kutoa zaka yako tu ipokelewe na Mungu. Wapo watu tulionusurika kwenye shida, kumbe niliitwa kuhubiri. Amina. Alafu nilitokaje huko? Nitakwambia siku moja.
Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano,
Wakatoka pale wameliliwa kwa ajili ya maji.
wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania,
Wakaenda sasa kuomba Mungu, wameliliwa na kutano, maji wapi? Mmetuleta tufe na wanyama wetu. Wewe Musa nini? Haruni nini? Unataka kutuambia nini? Twende.
wakaanguka kifudifudi.
Musa na Haruni wakafika hemani, wakaanguka kifudifudi, wakamlilia Mungu.
Utukufu wa Bwana ukawatokea.
Mungu akashuka pale.
Bwana akanena na Musa akisema,
Bwana akanena na Musa akamwambia, chukua hiyo fimbo, nenda uwakusanye watu wote.
twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako,
Wewe na Haruni waambie wakusanyike,
ukauambie mwamba mbele ya macho yao
ukauambie mwamba mbele ya watu wote utoe maji.
utoe maji yake.
Musa akaambiwa nenda wakusanye watu mbele ya mwamba pale, alafu ukifika kwenye mwamba kama huu uambie, wewe mwamba, toa maji watu wanywe. Aliambiwa hivyo. Ehe, sikiliza sasa.
Nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utaonyeshwa maji katika mkutano na wanyama wao.
Twende. Kazana.
Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru.
Musa akachukua hiyo fimbo Ehe.
Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya mwamba.
Twende.
Akawaambia, sikieni sasa enyi waasi.
Akawaambia, Ona sasa anaanza. Ameambiwa akawakusanye vizuri, alafu awaambie mwamba utoe maji wanywe na wanyama wao. Sasa niwaambie, kusanyikeni hapa. Sikieni sasa nyinyi waasi. Twende.
Je, tuwatokezee katika mwamba huu?
Tuwatokezee maji katika mwamba huu.
Musa akainua mkono wake,
Musa akainua mkono wake,
akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili,
akaupiga mwamba ule mara mbili kwa fimbo yake.
maji yakatoka mengi.
Je, ndivyo alivyoambiwa jamani? Aliambiwa upige au auambii?
Auambii
Akafanya dini ya nini jamani?
ya mazoea.
Basi alipowaambia mwamba ule, Mungu akamwambia, wewe kwa kuwa hukunistahi mbele za hawa, hutakanyaga Kanaani, hutakanyaga kule, maana nilikwambiaje? Musa akaanza kulia akalia. Mungu akamwambia, wewe na ya kutoshe, usinipigie kelele mimi. Unajua hayo mafungu, unyamaze. Mwisho Musa akateseka, akalia akalia. Mwisho siku moja Mungu akamwambia, panda kwenye mlima kule ukafwe. Yawezekana na wewe umebakiza kufa, maana umefanya dini ya mazoea. Dini ya mazoea. Twaa ile fimbo, nenda ukawakusanye watu. Ndugu zangu, Musa akaupiga mwamba, hakuambiwa upige. Kuitwa mshiriki haina maana ya kwamba hautafanya makosa, na ndio maana tunachelewa. Na ukitaka kuona watu wana dini ya mazoea, njoo kuanzia saa 3 tu, huoni watu hapa saa 3 tu, acha ya saa 2, saa 3. Ikifika saa 4 sasa vipindi vinaisha hapa, ndio wanaanza kuja sasa. Walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Na inaeleweka leo ni siku ya Sabato, wamezoea. Waulize sasa walio na lesoni, wamezoea. Waulize walio na Biblia, wamezoea. Waulize wanaorudisha zaka na sadaka, wamezoea, hawapo. Nilisoma kitabu kimoja kinasema kwamba watu bado ni wahudhuriaji tu kanisani. Mstari utakapochorwa ndio wataeleweka walio na safari ya kwenda kwa Baba. Habari gani wewe? Unahudhuria au umeshateuliwa? Unahudhuria au umeshachaguliwa? Maana unafanya dhambi, tunafanya. Kuitwa mhubiri sio kwamba wewe hautafanya makosa. Tunafanya makosa. Fimbo ile hakuambiwa hivyo, akafanya tu dini ya mazoea. Tunapokwenda kumalizia, Musa alikuwa amezoea pamoja na makosa ya Musa, lakini maji yalitoka, maana Mungu alimhesabu tu. Na ndio maana hata hapa mtu mdhambi kabisa mnayemwelewa huko anaweza akaja hapa akahubiri, akafunikwa wingi wa utukufu wa Mungu, akatoa mafungu, watu wakamwamini Yesu. Akitoka hapa anaachwa kama yeye, anaendelea na ubaya wake, lakini akisimama hapa Mungu anamtetea. Na maana Musa alipopiga ile fimbo, Mungu akaona sasa atashitakiwa, kwani amewaita waasi, alafu maji yakosekana. Basi akatoa maji tu, watu wakanywa. Mungu akadili na yeye. Unaona hiyo? Mungu alikusudia kutimiza utume bila kuja udhaifu wake wa Musa, maana maji yalitoka, maji yakatoka. Bwana asifiwe. Sasa rafiki yangu, hebu tuone mambo machache hapa. Torati sasa, Mungu akamwambiaje? Torati 32 fungu la 48 mpaka 52.
Mungu anamwambiaje Musa? Maana alifanya dini ya mazoea. Wewe umefanya nini cha mazoea? Wewe ni Mkristo kweli kweli au umezoea tu kuja kanisani? Umezoea tu kuitwa Msabato? Twende Torati 32 fungu la 48 mpaka 52. Twende hapo.
32 fungu la 48. Anasema
Anasemaje?
Bwana akasema na Musa
Bwana akasema na Musa siku hiyo hiyo, akamwambia,
siku hiyo hiyo, akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu
kwea sasa katika mlima huo, nenda mlimani kule.
mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu, kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani
Siku hiyo hiyo. Ndio. Ukaangalia nchi ya Kanaani ambayo nataka kukupeleka kule.
niwapayo wana wa Israeli kuimiliki, ukafe katika kilima
Ukafe huko.
huko ukwe yako,
Huko ukafwe.
ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako,
Nenda ukafwe huko.
kama alivyokufa nduguyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa sababu mlinikosea ninyi.
Ukafwe. Ukafwe. Nenda ukafwe. Maana umenikosea mimi. Ukafwe. Nenda ukafwe huko. Musa naye akaanza kutubu. Akaanza kufanyaje?
Kutubu.
Sikiliza toba ya Musa. Torati 3 fungu la 23 mpaka 27. Angalia Musa alivyolia. Angalia hapo. Sikiliza. Torati 3 fungu la 23 mpaka 27. Twende.
Anasema, nikamnyenyekea Bwana
Nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia, Ee Bwana Mungu,
wakati huo, nikamwambia, Ee Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako
umeanza kunionyesha mambo makubwa mpaka tukawakomboa wana wa Israeli
na mkono wako wa nguvu.
na mkono wako wa nguvu. Anaeleza Musa huyu.
Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani
Unaona sasa anavyonyenyekea. Kuna Mungu gani sasa huko mbinguni na hapa?
awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu?
Twende.
Nami nakuomba nivuke
Nami nakuomba nivuke nifike Kanaani, na mimi nikaione hiyo nchi uliyotuahidi.
nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko
Naomba Mungu, naomba
mlima ule mzuri wa Lebanoni.
niingie na mimi kule.
Lakini Bwana alikuwa amekasirika kwa ajili yenu,
Bwana alikuwa amekasirika mno.
asinisikize.
Asinisikie.
Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili.
Bwana akaniambia, ikutoshe sasa. Kama ni leo, nyamaza, usinipigie kelele. Umeshawahi kuambiwa na Mungu hivyo? Ikutoshe. Ikutoshe. Kila siku unaleta zaka ya uongo. Ilikuwa utoe laki, unaleta 8,000. Ilikuwa utoe 10,000, unaleta 1,000. Na watu wanasema Mungu nisaidie. Nini? Mungu naye anasema ikutoshe. Usinipigie kelele mimi. Kila siku unachelewa. Umevaa magauni hayo na taka yake humo humo. Unapolivaa tu malaika wanaanza kulia, hey, hela yetu. Yesu anasema damu yangu, damu yangu. Utafanyaje? Ndio maana watu wamekuwa na mazoea. Watu hawabadiliki, wale wale. Na sasa shetani ameingiza na mambo ya michezo. Kule wanacheza kanisani, wa Sabato nao siku ya mpira hawarudi Sabato. Wale wale tu. Wale wale. Unaacha ibada wenda kuangalia majamaa yako kazini. Wale wale. Piga magitaimu tu. Kristo wako rangi mbili. Piga magitaimu kama fundi cherehani. Hakuna unachotoka unachokifanya. Mazoea. Piga magitaimu tu kanisani. Yesu atakapokuja atasema yakutoshe, usinipigie kelele. Malizia mpaka 27. Shetani ana mbinu nyingi ya kuangamiza na kuwapoteza watu.
Kwea katika kilele cha
Tuko kwenye siku 10, watu wamejiandaa kikamilifu, lakini wewe hauji. Hauji wewe kuungana dunia nzima.
Iko kwenye mfungo wa siku 10. Wewe asubuhi tu unaambiwa unaenda kazini 11 tena unafika, tunafanya maombi, tunamshukuru Mungu ametuvusha pamoja na watoto wetu. Wewe umeng'ang'ana tu huko, mwisho alama ya mnyama ikifika, basi sio mbali, utaona tu, sio mbali. Na Mungu anachukua rekodi la watakatifu. Siku moja atasema imekwisha, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, kata, basi wanabaki humu humu, watatokea wa kuwasaka tena Wasabato humu humu waliopoteza muda wao kanisani. Kumbe walikuwa wahudhuriaji, kumbe walikuwa na mazoea. Bwana asifiwe. Habari gani wewe? Una mazoea? Dini yako ikoje? Uko sawa sawa? Umemkamata Yesu sawa? Hata kama nikufanyaje uko tayari? Malizia mayu.
Kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi
Nenda huko Musa, ukafe huko.
na kaskazini na kusini na mashariki.
Na kweli alipofika kule akaangalia huku na huku, akafa. Alipokufa tu shetani akafika hapo, huyu ni wangu. Kwa nini ni wangu? Hasira alizozifanya pale mimi ndio nilimpa. Maana wewe kama una hasira ni kibaraka wa shetani, endeshwa na shetani na mahasira yako. Ndio maana Musa, shetani akawahi kwa Musa. Kumbe Mungu alikuwa amembariki, amemsamehe. Alipofika tu Mikaeli naye akatua, wakagombania ule mwili. Kwa nini alienda kufa huko? Akaenda kufa na hakuna aliyeona hata kaburi lake. Maana yawezekana hata kama wangemzika wana wa Israeli, wangemsahau Mungu, wakaanza kumwabudu Musa. Yawezekana. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema Mungu nisamehe nisiwe na dini ya mazoea, nisamehe. Haleluya. Tusimame tuombe. Tusimame. Tusimame rafiki. Wale ambao wanaokwenda kujiweka wakifu ili tuendelee na maombi yetu ya siku 10. Wale ambao wako tayari kujiweka wakifu wapate kuweka muhuri. Acha dini ya mazoea, achana na dini ya mazoea. Sogea rafiki yangu, sogea, sogea, piga hatua rafiki yangu, sogea, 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 sogea rafiki yangu. Bwana atakusikiliza. Njoo rafiki, asante sana. Wazee wa makanisa wawili waje, watiwa mafuta wa Bwana. Njoo wazee wangu wa kanisa wawili, tujiweke wakifu jamani, wawili wazee wangu wa kanisa wangapi? Wawili. Njoo watu wa Baba, njoo watu wa Baba. Sasa nawapigisha magoti, hata kwenye tope piga magoti. Piga magoti. Hata kama uko pabaya, piga magoti. Ongea na Mungu kwamba Mungu, tangu yaanze maombi sijaja. Sasa naahidi nifungulie haya matabu ya kome. Unaniamsha asubuhi niwahi, nami nibarikiwe, niwe mmojawapo wa wasafiri wanaokwenda mbinguni dunia nzima. Maana dunia nzima tunafunga wiki siku 10. Na wewe omba, alafu ombea watoto wako. Omba wewe kama ni binti, omba Mungu ndani ya siku 10 afanye jambo kubwa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, mchana wa leo umesema nasi wazi wazi, umetuuliza mahusiano yetu sisi na wewe mtu mmoja mmoja. Lakini tunasema asante kwa sababu umetukubali kutufanya tustahili, lakini kiukweli hatukustahili. Asante, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Hata mchana wa leo neno lako limetukumbusha tena kila mmoja kutafakari na kufanya matengenezo.
Inawezekana katika mchana wa leo kupitia ujumbe wa mchana huu, huenda ni mimi au yupo mwingine au sisi sote tumekuwa na dini ya mazoea. Lakini Baba, kwa sababu tumeisikia tena sauti yako Baba, utusamehe, ututakase. Yatosha kuwa na dini ya mazoea. Tunapokuja kukuabudu, tuje tukuabudu katika roho na kweli. Mungu wa mbinguni, yatosha sisi watoto wako kugaagaa katika matope ya dhambi. Yatosha kunuka uvundo wa dhambi. Baba, yatosha watoto wako kuyatenda yanayowaondolea utukufu. Tupe Roho Mtakatifu atuongoze kutenda yaliyo mema, atuongoze kuisikia sauti yako, atuongoze kuyafanya yaliyo maagizo yako. Tumeona hasara za kutokutii. Wengi ambao mchana wa leo tumepitia habari zao waliofanya mambo kwa mazoea, matokeo yake yalikuwa ni mabaya. Sisi tuliokuja isiwe hivyo kwetu. Tusaidie watoto wako hawa wanaomba kila mmoja. Inawezekana kuna mmoja anajuta, analeta toba mbele zako na maungamo ya kweli. Baba, sikia ukamsamehe, umfanye kuwa kiumbe kipya. Na Mungu, unapotufanya kuwa viumbe vipya, tupe baraka zako, tupe furaha, tupe amani, katika jina la Yesu, amen.
Asante Baba Mungu kwa kuwa umeruhusu tufike katika nyumba yako ya sala na toba. Ni kweli kuna sehemu tumeenda kinyume na mapenzi yako, tusamehe. Tunakujua wewe ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu ambaye huhesabu makosa ya nyuma. Ulimsamehe Musa ambaye alikuwa kiongozi na ukamfikisha kwa kuona mji wa Kanaani, nasi tufikishe katika mji mtakatifu. Tunapokuja mbele zako, tubariki kazi za mikono yetu, bariki uchumi wetu, bariki maduka na biashara za watumishi wako, bariki kazi walioajiriwa, bariki wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kristo, bariki wenye ndoa zao. Lakini kuna mabinti na vijana wa kiume ambao wanatafuta wapate familia, waonyeshe kupitia hekima yako. Asante Baba kwa sababu wewe ni mfariji wa wote. Tuomba Baba wafariji hata ambao wamefiwa, uwe mbaraka kwao. Asante kwa sababu wagonjwa pia kawanyoshee mkono wako ule mkuu ulio hodari na mpana, waweze kupona katika miili yao, magonjwa ambayo yawasumbua wakapone kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Mtumishi wako amemaliza kuomba, unganisha maombi haya, na anapoendelea kumalizia mjoli wako Kristo, tunaomba yakawe manukato mema katika kiti cha enzi. Tuomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Sante Baba yetu na Mungu wetu kwa maombi yaliyoombwa na watumishi wako. Unganisha haya yaweze kuwa manukato katika kiti cha enzi. Tunaungama leo dhambi zetu, tumekuwa na dini ya mazoea, tunaomba tubadilishe, tugeuze, nasi tutageuka, tutumie jinsi upendavyo. Tumezoea hata tukimaliza ibada ya mchana watu wote wanaenda moja kwa moja mpaka sabato ijayo. Hayo mazoea Baba yakome mara moja kwa jina la Yesu. Watu hawasomi neno lako, hawana lesoni.
Baba, hayo ni mazoea. Sasa tugeuze, tubadilike, ili siku moja utuvune tukafurahia katika ufalme wako. Tunakumbuka wazee wa kina mama, wazee wa kina baba, wamepiga vita vilivyo vizuri, wasamehe dhambi zao, ili wawe na uzee mwema, wawe na mwisho mzuri, na jina lako likatukuzwe. Bariki wazee wote wa kanisa hili, wazee wa umri wabarikiwe, na mabinti wote wakabarikiwe, wafanikiwe kupata miji na jina lako likatukuzwe. Tunaomba kwa ajili ya waliosoma wajapata ajira, tangaza majina yao katika wizara ili wakapata ajira, wafanye kazi, wakutumikie vema. Tunakudai ahadi, ulisema hutatuacha, hutawaacha, hutamwacha kila mmoja. Mkono wako wenye nguvu tushike Baba, tuwezeshe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wala hauna historia ya kushindwa. Ponya magonjwa yote, magonjwa sugu, ponya mara moja. Wapatanishe watu wako, kuna wengine hawasalimiani na ndugu zao. Baba, vunja hayo maagano mabovu, endelea kuwabariki, toa mikosi katika biashara zao, wainue. Maana katika Torati 15:4 ulisema hakutakuwepo na masikini kwenu. Tunaomba baraka zikamiminike ndani ya siku 10, kila mmoja akabarikiwe. Wale wanaosoma wasome sana mpaka chuo kikuu na hatimaye wakasoma hata nje ya nchi. Lete amani katika ndoa, vurugu zote, kila mmoja akarenew ndoa yake, tabu zote zikakome. Tunakushukuru. Wazee wa makanisa wabariki, viongozi wote wabariki, baraza la kanisa libariki, kanisa la Shinyanga mjini libariki, kila mmoja akafanikiwe. Tunakushukuru kwa hayo, tunaamini utatenda katika jina la Yesu. Wote tuseme amina.